WanawakeLive inadhaminiwa na Amarula,
Amarula, the spirit of Africa.
QFL Magodoro Dodoma
Family Medicated kwa ngozi safi na yenye afya.
na Tigo.
Smile, you're with Tigo Pesa.
WanawakeLive, live, live. WanawakeLive. Oh. WanawakeLive, live, live. WanawakeLive. Oh. Njoo tujadili sote wawili, nguzo ya famili, tumepewa akili. Wanawake, wanawake, WanawakeLive wanawake, ni nguvu ya mwanamke. Wanawake Live ni kwa kila mwanamke.
Ni wakati mwingine tena tunapata fursa hapa ndani ya East Africa TV kuweza kukutana na kuweza kuzungumza mawili matatu yenye lengo ya kuweza kuelimishana, kufundishana, kutiana moyo na kadhalika, ili mwisho wa siku tuweze kusonga mbele, tuweze kufikia kilele cha mafanikio. Hiyo si nyingine bali ni Joyce Kiria WanawakeLive, ambayo tunapewa sapoti kubwa kabisa na mtandao wa Tigo, mtandao wa bei nafuu, lakini vile vile tunapewa sapoti na QFL, watengenezaji wa magodoro Dodoma. Tuko nao vile vile Amarula, The Spirit of Africa, wanatupa support hapa, lakini sijawasahau watengenezaji wa Family Medicated Soap pamoja na dawa ya meno ambayo ni Family Dent. Kwa ujumla wake wanatupa support kubwa sana kuhakikisha kwamba tunaweza sisi kama Joyce Kiria WanawakeLive kukuandalia vitu vizuri ambavyo vitakuelimisha na kukuburudisha ili kwamba uweze kufikia kilele cha mafanikio. Basi nikualike sana, kabla hatujaanza kipindi chetu cha leo, naomba kwa ufupi sana tuweze kupitia maoni ya kipindi cha wiki iliyopita.
Wanawake, wanawake, WanawakeLive.
Mtazamaji, haya ni maoni machache kati ya mengi ambayo tumepokea. Na Flora Everest yeye anasema wanawake wengi tunakosa haki zetu kwa kutokujua sheria na wapi pa kupata msaada. Naomba ungeweka kipengele hata dakika 5 na mwanasheria mtufundishe jamani, maana wengi tunanyanyasika na hizi ndoa na hatujui pa kwenda. Kuhusu dada Lula, afuate ushauri uliompa pamoja na mwanasheria alivyosema, naamini haki yake ataipata tu. Mungu akubariki dada, maana unatuelimisha sana. Kwa upande wa waliotuma message zao kwa simu za mkononi, Mgimba PE wachanganyikeni yeye akasema huyu kadhi alitakiwa kwanza kabisa kumuelimisha huyu mama faida na hasara ya hicho alichoelekezwa kukiandika. Kwa hiyo kwanza aelimishwe, pili ndio afanye maamuzi ya kuandika. Shukrani kwa waliotuma ujumbe, muda wetu ni mdogo sana, lakini kikubwa ni kwamba message ambazo tunapokea kutoka kwenu tunazifanyia kazi na zinatusaidia, zinatupa mwongozo mkubwa kwa ajili ya kuweza kupata suluhu ya mambo mbalimbali ambayo tunakuwa nayo hapa ndani ya Joyce Kiria WanawakeLive.
Wanawake, wanawake, WanawakeLive.
Mtazamaji wa Joyce Kiria WanawakeLive, ni wakati wa kukuonyesha wale washindi waliweza kujibu lile swali linalotoka kwa wadau wetu wakubwa au wadhamini wetu ambao ni Amarula The Spirit of Africa. Sasa wamepatikana washindi na washindi wakafika katika ofisi zetu kwa ajili ya kuchukua zawadi zao, ambapo kila mmoja alipata chupa kubwa ya Amarula. Kwa hiyo tunawashukuru sana wadau wetu ambao ni Amarula The Spirit of Africa, lakini vile vile tunawashukuru watazamaji wetu, wadau wetu wakubwa ambao wanafuatilia kipindi chetu cha Joyce Kiria WanawakeLive.
Wanawake, wanawake, WanawakeLive.
Basi nakushukuru sana kwa maoni yako, lakini kama unataka kuwasiliana na sisi, unataka kutumia maoni, na kama hauna internet au hutumii internet, tumia simu yako ya mkononi kwa kuandika neno W Live, unaacha nafasi, unatuma maoni yako, kisha unatutumia kuja namba 15678. Na kama wewe unatumia internet, basi unaweza kutembelea wanawakelivetv.com. Hiyo ni website yetu au blog yetu ambayo unaweza kukuta vipindi vyetu vya siku zilizopita, lakini vile vile unaweza ukatembelea page yangu ya Joyce Kiria TZ. Hii ni kwa upande wa Facebook. Kwa hiyo ukituma maoni yako pale yatatusaidia sana kutupa direction, kutupa mwongozo zaidi wa haya ambayo unayaona hapa ili tuweze kufocus na kuweza kufikia malengo yetu. Nikushukuru sana kwa kufanya hivyo. Basi sasa hivi twende tukaanze kipindi chetu, na naomba nikwambie tu kwamba kipindi chetu cha leo kiko katika msingi wa kuweza kujengana, kufundishana kupitia maisha yetu sisi wenyewe. Najua kila mtu anayetazama kipindi hiki ana safari yake ya maisha. Sijui ya kwako ikoje, ya kwangu naijua mimi. Lakini hapa leo tumepata mwanamama kutoka mkoa wa Shinyanga. Yeye ni mtu ambaye ameona kwamba kupitia maisha yake anaweza akakufundisha wewe na mimi. Kwa hiyo akasafiri kutoka Shinyanga akaja Dar es Salaam kwenye studio zetu za Joyce Kiria Wanawake Live ili kushare na sisi machache. Bila kupoteza muda, naomba nimwalike sana ili tuweze kusikia huyu mama amepitia nini ambacho kilimsukuma, ambacho kimempa msukumo wa kuweza kuja kushare na sisi wana Afrika Mashariki. Karibu sana. Dada, karibu kwenye kipindi.
Asante sana dada Joyce Kiria. Mimi naitwa Clara Masanja, ni mtoto wa kwanza katika familia ya watoto wanne. Ni Mnyamwezi, lakini wazazi wangu waliseto Kahama na kikazi niko hospitali ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga. Ni mteknolojia wa madawa au technologist in pharmaceutical sciences. Diploma na diploma ambayo nilipatia chuo cha Muhimbili hapa hapa.
Okay. Hongera sana.
Asante sana dada Joyce Kiria.
Hongera sana.
Baada ya kugraduate hiyo diploma yangu mwaka 1997 nilipata ajira kampuni moja ya madawa ya taifa inaitwa National Pharmaceutical Company au NAPCO, ambayo ilikuja ikafilisika. Baada ya hapo niliajiriwa Indumandal, nishafanya kazi Shells, nishafanya kazi kwenye pharmacy za hapa Dar es Salaam mbalimbali, na mara ya mwisho nilifanya kazi TMJ Hospital. Na baada ya hapo niliweza kubahatika kupata scholarship. Na hiyo scholarship ilitokea tu kama tu muujiza. Nilimhudumia mtu, basi akapenda ile huduma yangu, ile service ya pale kwenye department ya pharmacy. Akanisaidia kwenda kusoma nje Algeria. Nikaondoka mwaka 2000 kwenda Algeria.
Wow.
Lengo ilikuwa kufanya pharmacy, lakini nafasi walitoa first priority wanawake, lakini ikawa ni medicine. Na hata hivyo interest yangu mwanzoni kwa kweli nilikuwa napenda sana medicine, lakini sikujali. Kitu kilichonifurahisha ile nchi ni francophone. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana Kifaransa. Mimi nishawahi kusoma hapo Zanaki Secondary School form 1 mpaka form 4. Kwa hiyo nilijifunza na nikawa na attend hizi kozi za Kifaransa Alliance Française. Basi nikaenda Algeria, tukaanza mwaka ule wa lugha, kawaida ni lugha. Baada ya kumaliza kipindi mwaka ule wa lugha hiyo 2003, nilirudi Tanzania, but nikaconceive mtoto wangu wa pili kwa babangu watoto. Samahani kwa hapo, ni mama mwenye watoto wawili.
Okay.
Wote ni wasichana, mmoja ana miaka 15, mwingine miaka 16, mwingine 11.
Wow, hongera.
Asante. Nilirudi Tanzania mwaka 2003 kwa ajili ya kuzaa yule mtoto wangu. Nikamwachia mama yangu kule Kahama mwaka huu 2003 na kurudi Algeria akiwa na umri wa miezi 6. Baada ya kurudi Algeria, kwa kweli nikawa na mawazo mengi ya yule mtoto. Nikapata maradhi ya pressure, hypertension, ambayo ilibidi tena nirudi Tanzania kwa matibabu. Niliporudi nikarudishwa tena Algeria, hali ikawa mbaya. Kwa hiyo mwaka 2005 serikali ya kule pamoja na ya Tanzania ikaona bora kumrudisha huyo mwanafunzi Tanzania asomee vyuo vya hapa hapa. Nashukuru, ambaye ndio mimi hapa.
Ambaye ni wewe sasa.
Nashukuru sana sayansi na teknolojia na elimu ya juu walikuja kule wakaniona Algeria, maana kule Algeria kulikuwa hakuna ubalozi wa Tanzania, kulikuwa kuna Dr. Mshokolo ambaye ndo alikuwa mlezi wetu, ambaye alikuwa badili ya Jenerali Ulimwengu. Before Dr. Mshokolo alikuwa huyo Jenerali Ulimwengu. Na zaidi hapo tulikuwa tunategemea ubalozi wa Ufaransa kuja kutusaidia sisi wa Tanzania nchini Ufaransa. Basi 2005 nikarudi Tanzania na Wizara ya Sayansi na Elimu ya Teknolojia wakanitafutia Bugando, kwa sababu kasema huyu si ni karibu na kwao, kwao ni Kahama na pale ni referral hospital. Kipindi kile natoka Algeria ilikuwa ni niko mwaka wa pili medicine. Kwa hiyo nilivyorudi pale Bugando wakanambia kwamba kwa sababu syllabus zetu ni tofauti itabidi uanze mwaka wa kwanza. Sikujali madam niko nyumbani kwetu Tanzania. Basi nimesoma mwaka ule wa kwanza, bahati mbaya wakanidisco. Nilisikitika sana na iliniuma sana. Maana nakumbuka wakati niko Algeria, wale Algeria hawakutaka nirudi Tanzania, waliniambia madam, tungependa kubadilisha course, nilikataa.
Basi so
Kwa hiyo huku ulifeli.
kwa mara nyingine nilifeli masomo ya udaktari ambayo ndo nilikuwa nayapenda.
Okay. Unayapenda.
Hata kipindi kile nakumbuka, so najua tena mkifika form 3 unasema what is your ambition? Kwa hiyo nikawa nasema my ambition is to be a doctor, unaona. Basi kutokana na performance yangu ya form 6 haikuwa nzuri, nilipata division 4, kwa hiyo ndio maana nilifanya diploma. Okay. Basi walipo ni disco nilizika na matokeo, manake wale ni maprofesa kama umedisco wanajua kabisa kwamba huyu mwanafunzi haya masomo ya daktari hayawezi.
Huyu hawezi.
Nilizika.
Okay.
Baada ya hapo mwaka huo 2000 na maana nirudi Tanzania 2005, 2007 nikapata ajira serikalini, Wizara ya Afya, wakanipangia kuripoti hospitali ya mkoa wa Shinyanga kama mteknolojia wa madawa. Huo mwaka 2007 nimefanya kazi, 2008, 2009, 2010 nilipata kesi ambayo hiyo nilikuwa namuuguza baba yangu ambaye sasa hivi ni marehemu. Aliugua kwa muda wa kipindi cha miaka 7. Alikuwa mguu ulikuwa unamsumbua huu wa kulia. Ilikuwa some sort of cancer. Sasa sisi ndugu hakutaka kutuambia, walituficha kwanza ili tuweze kumhudumia. Walikuja kusema tu baada ya baba kufariki. Lakini tunashukuru kwa sababu tungepaniki. Basi katika ile hali, hata kipindi kile Bugando alivyo ni disco, alishawahi kulazwa pale kwa tatizo lake hilo la mguu. Tarehe 2 mwezi wa 6 nakumbuka majira ya saa 4, kuna kijana nilikuwa namtuma kupeleka vifaa vya baba kwa ajili ya kufanya dressing, ambavyo nilikuwa nikiruhusiwa na mkuu wa idara yangu anaitwa Mzee Barnabas Indi, lakini amestaafu mwaka jana. Kwa hiyo ni kitu kilikuwa kinajulikana na mzazi wa muda mrefu mgonjwa. Na kulikuwa kuna crutches ambazo niliazimwa na idara ya physiotherapy pale pale hospitali ya mkoa wa Shinyanga kwamba atakapopata nafuu utarejesha. Hiyo kesi nilipata tarehe 2 mwezi wa 6 ambayo alikamatwa yule kijana vile vifaa kwake akivipeleka nyumbani Kahama, ilitokana na bosi wangu mganga mkuu wa mkoa.
Okay, ngoja sasa tuende break kwanza, alafu tutarudi tuweze kuendelea. Nadhani mtazamaji, mpaka hapo bado tunajiuliza dada huyu anataka kutuambia nini? Tumeshasikia historia yake, akatoka Tanzania akapata scholarship kwa sababu tu alitoa ile service nzuri, unaelewa customer care nayo saa nyingine inaweza ikakusaidia ukajuana na watu zaidi, ukapata vitu mbalimbali. Sawa, ndio hicho anachotaka kutuambia au bado kuna kingine? Bado ndio kwanza kipindi kinaanza, tunaenda break kidogo, tukirudi tutakuja kuendelea na stori yake. Lakini alichonihakikishia ni kwamba kuna kitu kikubwa sana ambacho tutajifunza kupitia maisha yake. Tunarudi.
Wanawake, wanawake, wanawake live. Wanawake, wanawake.
Basi mtazamaji, tumerudi na tunaendelea sasa na Joyce Kiria WanawakeLive. Leo tukiwa tuko na mwakilishi wa wanawake kutoka mkoa wa Shinyanga. Yuko hapa kwa ajili ya kushare na sisi experience ya maisha yake, lakini kutokea hapo kuna mambo mengi ambayo mimi na wewe tutaweza kujifunza katika maisha yetu ya kila siku. Karibu tuendelee na story.
Asante dada Joyce Kiria.
Ya, tulishia kwenye kesi. Sasa hebu tuelezee vizuri kuhusu swala hilo la ya.
Mazingira ya ile kesi, nilimkataa bosi wangu ambaye ni mganga mkuu wa mkoa, sasa hivi ameshastaafu, alistaafu mwaka jana. Kwa hiyo hata yule kijana walikuwa wanajua ni kwamba nilikuwa nampa vile vifaa kumpelekea baba yangu. Kwa hiyo walimkamata pale getini, na yeye walipomuuliza akasema nimepewa na dada Clara.
Okay, sasa naona umerukia mbali sana. Kwa hiyo unachotaka kutuambia hapo kwamba ulipewa kesi kwa ajili ya bosi kutokana na kumkataa bosi. Hebu tupe kwanza mazingira ya kumkataa bosi ilikuwaje?
Nakumbuka siku moja nilikuwa signatory kufuata madawa MSD, nikawa nimejiandaa, aliniita ofisini kwake. Akaniambia, Clara, nina jambo nataka kukuambia. Nikamwambia sawa mkuu, niambie. Ulisema tusikuondolee kizazi chako, maanake niwahi kupata mayomo, walinifanyia mayomo, wanaita kitaalamu myomectomy, nikawakatalia usinitolee kizazi changu. Basi waliniambia kikiwa kizima watakiacha. Basi sasa siku ile nakwenda na safari ya kwenda MSD kufuata nani madawa, akaniambia kwamba Clara, ulisema kwamba unataka kuzaa. Nikamwambia ndio, ndio bosi. Alafu nasikia unataka kwenda MSD kufuata madawa. Nikasema ndio.
Unajua Clara, wewe ni mtu mzima. Nikamwambia ndio bosi, tunaweza tukaondoka pamoja. Nikasema hapana, mimi nitaondoka na gari ya kawaida basi, lakini nitarudi na lori. Basi akanambia kwamba hamna shida. Ikaishia hapo. Sasa wakati ule sijui hili wala lile. Kwa hiyo hata yule kijana alipokamatwa na wakaja ofisini kwangu, maana nilikuwa upande wa hospital supplies, kama kutoa magozi, antiseptics, so upande wa madawa no. Waliponifuata pale na ma-CID wakaniambia unamfahamu huyu kijana? Ndio, anaitwa Tarange Tafura. Ni nani? Na mregadi kama mdogo wangu, na nikampa vifaa, nimempa mimi, vinakwenda wapi? Kahama kwa mgonjwa huko chini ya ulinzi. Nikasema sawa, funga ofisi, nikafunga. Tukaenda kituo cha polisi. Kufika pale nikaambiwa, Clara, tunaelekea kwenu Kahama, tunasikia una maduka makubwa mawili, dawa za serikali ziko pale kwenu. Nikasema hamna shida. Tukaondoka, yule kijana akawa amemfunga pingu na gari pamoja na polisi mmoja na ma-CID wawili. Tuseme wote ni mapolisi of course, na huyo mmoja alikuwa anaitwa Koplo Yuda akiwa na SMG. Kwamba sawa wamemkamata mwizi. Basi tukafika mpaka pale Kahama. Baba akashangaa akiwa ofisini kwake, ana kampuni ya ulinzi alikuwa na mguu wake. Akamuuliza yule kijana, Tarange, mbona pingu? Akasema je baba acha tu. Akakalishwa chini, wakajitambulisha wale, wakaenda kufuata escort ya pale pale Kahama kwenye kituo cha polisi. Akaja na yeye na SMG na bunduki, nakumbuka zikawa tena mbili SMG. Mama, tunaomba kufanya upekuzi kwenye hii nyumba yako kwamba kuna dawa za serikali ziko humu. Mama akasema hamna shida, naombeni tu search warrant. Mama akawapa ushirikiano, wakaingia chumba kimoja mpaka kingine, chumba kimoja mpaka kingine. Walichokikuta ni gozi, crutches zile ambazo kwa ameazimwa na hospitali ya mkoa wa Shinyanga na vile vile hospitali ya wilaya ya Biharamulo, na hata baadhi ya vitu vingine alikuwa anaazimwa na hospitali ya wilaya ya Kahama na binafsi, kwa sababu alikuwa anamjua ni mzee wa siku nyingi na ni mstaafu alikuwa. Wakavikusanya. Baadaye wakamwambia mama, mtoto wako ana maduka mawili, tunaomba hayo maduka utuonyeshe. Mama akasema hamna shida, kuna hizi frame, labda humo kuna dawa. Akawafungulia, akawapa ushirikiano, hamna kitu. Haya, naona hakuna kitu, basi muulizeni yalipo, labda anajua yeye mwenyewe siri yake. Lakini mimi nachojua kama ni frame ni hizi hapa. Basi wakati wanavichukua vile vitu na mama wakawa wanamsainisha kwenye ile search warrant order, mama aliwaambia kwamba mkiandika vimeibiwa sitosaini, kwa sababu mimi nilikuwa nikiletewa na watu mbalimbali pamoja na huyu mtoto wangu. Mamangu nakumbuka alisema, alimwambia askari mmoja, huko Ikulu unapika chakula au sehemu tu ile yoyote ile, baba yako anaumwa au ana njaa, yeah. Karibia labda ile njaa inaweza ikamfanya kikosa chakula akafa. Utamwacha baba yako afe? So utampa chakula? Kwa hiyo mimi nafikiri mwanangu kama alifanya hivyo alikuwa anamsave baba yake, lakini mwanangu, nenda salama, Mungu atakusimamia kwenye haki. Tukaondoka pale, ile ilikuwa ni tarehe 2, tukarudi Shinyanga mjini. Narudi nyuma kidogo, wakati wanachukua vile vifaa, matroni wa hospitali, maana wakati tunakuja huku tulikuja pia na matroni wa hospitali Mama Gladness Maimbo na katibu wa hospitali Lilian Mwanga. Akavibeba yule matron vyote. Baba akamwambia, samahani, naomba uniachie hiyo gozi na hiyo normal saline zilikuwa ni lita 1 na robo. Hiyo robo tu inisaidie huu mguu wangu usioze, maana alikuwa akijifanyia dressing mwenyewe kwa ile normal saline. Matron alimjibuje? Kwani baba huna hela ya kununua? Basi baba akasema hamna shida. Tukaondoka pale Shinyanga tarehe 2 na kurudi tena polisi. Ilikuwa tarehe 3, tukakaa pale polisi. Tarehe 4 nikasema jamani, mbona mtuchukui maelezo? Ndio akaanza kutuchukua maelezo mimi na yule mwenzangu. Nakumbuka nilimwambia Tarange mdogo wangu, umenisaidia sana tangia nimefika mkoa wa Shinyanga kwa mwaka wa 2007 kwa mambo mengi, kumpelekea baba na watoto wangu kuwapeleka shule. Naomba simamia kwenye ukweli. Nilikupa mimi. Tena si mara ya kwanza, ni mara ya 3. Akaniambia, dada, tukifungwa, sema huwezi kufungwa katika haki. Naomba andika hivi, Mungu atakusaidia.
Kwa hiyo aandike ulimpa nini?
Kwamba vile vifaa nilimpatia.
Ni vifaa gani?
Ilikuwa ni kanyula kwa ajili ya kumwekea kwenye drip, maana wakati mwingine walikuwa wanampa service pale pale nyumbani.
Kwa hiyo hizo kanyola ulizinunua au ulizitoa wapi?
Nilizichukua kwenye ofisi yangu baada ya kupewa nani ruksa na nani na bosi wangu ambaye alikuwa akiniruhusu kwamba chukua mpelekee mgonjwa, unaona. Na ku noti mahali nilichukua hiki na hiki na hiki, vote nilikuwa na noti kama alivyokuwa ananielekeza huyo mfamasia wa hospitali ambaye ni mstaafu anaitwa Barnabas Hindi. Basi mimi nikaandika ukweli, nilimpa, na hata hivyo mlivyovikuta nilikuwa nampa, na si mara moja, hii ni mara ya tatu. Akamaliza kuandika yale maelezo yangu, akataka kunisainisha. Nikasema hapa mbona umeandika? Nikamwambia Koplo Yuda, Koplo Yuda, mbona hapo umeandika kwamba nimeiba? Mlikuta ofisi imevunjwa. Mimi nitasaini endapo mtaandika kwamba nilichukua. Basi akaniambia kwa nini unajiamini sana Clara? Nikasema mimi sijiamini, nasema ule ukweli wangu. Yule kijana naye wakati ameandika yale maelezo, kuna askari mmoja, CID mmoja katika mwanamke alichukua hela yake 30,000. Yule kijana akaja akaniambia umeniomba 30,000. Nikamwambia huyu Koplo Yuda ambaye alinichukua mimi maelezo, mwambie huyo CID arudishe hela ya yule kijana. Sikaandika ukweli. Huyo ni mtoto hana pesa yoyote ile. Mrudishieni hela yake, amempa 10,000 10,000 mpya tatu. Wakashtuka, wakamrudishia zile pesa. Hiyo siku ya pili tuko lock up, tukarudishwa tena siku ya tatu lock up. Hiyo siku ya tatu hiyo ilikuwa ni tarehe 4, nakumbuka OCCID pale kwenye kile kituo akanambia, bosi wako mganga mkuu wa mkoa anataka kuongea na wewe, myamalize. Nikamwambia hapana, kisha nidhalilisha kiasi cha kutosha, kaidhalilisha familia yangu, mzazi wangu, mimi naomba tufike mahakamani. Akanambia uogope kufungwa. Nakumbuka nilimwambia kwamba gereza limejengwa kwa ajili ya binadamu na binadamu ndio sisi. Uogope kupoteza kazi. Nikamwambia kwamba sikuanzia hapa, kazi ni popote pale tu nitafanya, si lazima hapa. Wakashindwa kuelewa huyu mwanamke anajiamini nini eh? Basi tarehe 5 nikalala tena hapo. Tarehe 5 ndio tukapata dhamana na kutoka pale kituo cha polisi. Nikaenda ofisini nikawaambia, jamani, kama taratibu za serikali zilivyo, ukikutwa na kesi mtu lazima ukabidhi ofisi. Naomba ku handing over ofisi yenu. Ikaja ile kamati nikawakabidhi pale vizuri. Jamani, kila laheri, mimi ngoja nikakae kwenye kesi yangu. Kesi ikatajwa, ilikuwa tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka 2010. Tukaenda pale mahakamani. Kufika mahakamani pale ikasomwa, tukakaa na shtaka, mna wadhamini? Ndio. Wadhamini wakafika, wakawa wana process. Sasa walichelewa kama dakika moja mbili katika kutoa zile document, maana walitaka mdhamini mmoja awe mtumishi wa serikali au bondi au awe na nyumba au bondi ya milioni 2. Na wote walifika kwangu mimi, walikuwa wanawake wawili, dada Wilkista ambaye yuko Rita na dada Asha Malale ambaye yuko hospitali ya mkoa pale upande wa store. Hakimu ambaye alikuwa na kesi yangu hiyo, Mheshimiwa Gloria Gabriel Mwakiaba, akawaambia mmeshachelewa dhamana. Hakimu akasema kwamba mahakama isubiri mtu, utatoka kwa remove order. Basi dada Wilkista na Asha akasema, Clara, hamna shida, nenda, Mungu atakusaidia. Tukapelekwa Mumbo, mimi na yule mwenzangu, na vile vile akukizi mahitaji ya vile vigezo vya kudhaminiwa. Tukaenda Mumbo. Kesi hii imekaa muda wa miaka 3.
Kwa hiyo ukapata nani? Ukapata dhamana.
Nikapata dhamana ile ile ya wale madada niliyokuambia ambao wako pale pale.
Okay. Ukatoka, ukaanza kupambana na kesi.
Ndio. Nikaanza kupambana na kesi huo mwaka 2010. Mwaka 2011 baba yangu alinitoka tarehe 18 pale pale hospitali ya mkoa wa Shinyanga alifariki.
Alifariki. Oh, maskini, pole.
Alipozidiwa sana nilimpigia simu mganga mfawidhi wa mkoa Dr. Frederick Mlekwa, baba yangu anaumwa. Akasema Clara, mlete huku kwa sababu tuna ICU na wewe kwa sababu bado tunakuhesabu kama mtumishi wa serikali pamoja na kwamba una kesi, mlete huku. Tarehe 16 nilimpeleka pale kumtoa hospitali ya wilaya ya Kahama. Basi tarehe 18 akanifia mbele yangu mimi na Dr. Mlekwa. Kwa kweli iliniuma sana Joyce Kiria. Nakumbuka neno la mwisho nilimwambia baba, Unaondoka hujui hatima ya kesi yangu. Basi nilijikaza kama mtoto wa kike, nikaandaa mipango ya mazishi kurudisha mwili nyumbani Kahama mpaka Tabora Puge Nzega.
Pole sana.
Karudi nikajikaza, nikaendelea kupambana na kesi. Nakumbuka katika kipindi cha kesi nilifuatwa na watu wawili. Mmoja alikuwa ni bwana afya wa mkoa pale, alishahamishwa. Bwana kanambia, Clara, nani hakimu Mwakyaba na namba yake hii hapa, amesema umtafute. Mimi nikamwambia hapana, acha atende haki. Sijakaa sawa tena, ndani ya mwezi akaja rafiki ya mwanasheria ambaye alikuwa huyo mwanasheria alikuwa ni na hiyo kesi yangu, akamtuma yule rafiki yake, mwambie yule dada aeleweke. Nikamwambia hapana, nataka kesi yangu iende kwa haki, sina hela mimi, nimesimamishwa kazi. Basi tumekwenda mwaka jana mwezi wa 10, ndio ilikuwa hukumu, lakini kabla ya hukumu mashahidi walikuja kutoka Kahama, mama yangu na wengine. Hakimu hakutaka kuwasikiliza hao mashahidi wangu, alimsikiliza tu mama. Wengine nikasema, akasema au wengine wataongea hilo hilo. Tarehe 15 tumekwenda pale kwa ajili ya judgment.
Sawa. Naomba ushikilie hapo kwenye judgment. Tuende tena break kidogo kwa ajili ya matangazo tu, alafu tunarudi. Jamani mtazamaji, nadhani sasa tunaanza kupata mwanga kuhusiana na story ya dada yetu hapa Clara. Lakini bila shaka nadhani ni kitu ambacho hata wewe unaona kwamba ni maisha ambayo kama sio ya kwako, ya jirani yako, ya ndugu yako wa karibu, lakini yeye alifanyaje? Hebu ngoja tuende break kidogo alafu turudi tuweze kuendelea na story mpaka mwisho, alafu tuone sasa kwa ujumla wake tumejifunza nini kwenye kisa cha dada Clara. Tunarudi.
Wanawake, wanawake, Wanawake Live.
Mtazamaji wa Joyce Kiria Wanawake Live, tumerudi na sasa tunaendelea na kipindi chetu ambapo leo tunaye dada Clara kutoka mkoa wa Shinyanga. Ni dada ambaye amepitia maisha ambayo yeye anaona kwamba leo anaweza akakufundisha kitu wewe pamoja na mimi, ili kwamba tunapoishi katika maisha yetu ya kila siku, tunapokutana na vitu mbalimbali, basi ujue jinsi gani ya kuweza kupambana navyo. Kwa kama tulianza pamoja, basi tuendelee na story. Karibu.
Asante dada Joyce Kiria tena.
Nilikukatisha kwenye judgment ya kesi yako.
Yeah. Yes, tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka jana ndio ikapangwa judgment ya kesi yangu. Nakumbuka wakati nimekaa, kuna staff mmoja wa mahakama pale alikuja akaniambia, Clara, nakuibia siri, unahukumiwa kifungo cha nje. Nikasema sawa, hakuna shida. Nilishangaa vitu vile ni confidential, lakini tayari mimi nilikuwa najua. Kwa hiyo hata tulipoitwa pale kwa Mheshimiwa Hakimu Gabriel Mwakyaba, alipotamka akasoma ule mwenendo mzima wa kesi, wanaita kisheria proceedings. Baada ya hapo kwamba kifungo cha nje miaka 3 kutumikia under community service. Na watu walikuwa wamekaa hapo, walikuwa hapa mahabusu na watu wa community service. Kaka mmoja anaitwa Monica na mwingine Rani Daudi na mwingine Monica, akaambiwa mchukueni watu wenu. Sasa nikamuuliza Mheshimiwa Hakimu, nakumbuka alitamka rufaa iko wazi. Na kabla sijamuuliza hivyo, alipotamka kifungo cha nje miaka 3, nilimuuliza, unasemaje mheshimiwa, kifungo cha nje miaka 3, rufaa iko wazi? Nikanyoosha mkono, Mheshimiwa Hakimu, naomba kukata rufaa. Akanitukana. Kwa nini unataka kukata rufaa? Ina maana mimi sijui kazi yangu? Clara, kama wewe kichaa, mimi kichaa zaidi yako. Kama kufiwa na mimi nilifiwa, shukuru Mungu wewe ulizika. Mimi niliambulia kuona tuta. Shukuru Mungu wewe ulikuwa unampa Panado. Clara, ukikata rufaa na kufunga gerezani. Nikabaki na shanga. Baadaye akatoka zake. Nilipotoka nje, staff tena mwingine wa mahakamani, songa mbele, kata rufaa. Akaniambia, ukuwahi kuwa na uhusiano na bwana magereza mmoja ambaye huyu kazaa naye? Nikasema hapana, yule ni kama kaka yangu. Basi ndio sababu hiyo, songa mbele. Basi tukaenda pale mkoani, tukajaza makaratasi yao ya mambo ya ndani kwa ajili ya kutumikia kifungo cha nje. Nikawa nimepangiwa ofisi ya mkuu wa wilaya. Dada Joyce Kiria, sikuwa na kinyongo. Nilifanya kazi kama kulima nalima, kusafisha choo.
Yaani nilijiteremsha. Nashukuru nilipitia JKT miaka hiyo ya zamani, tena kambi yangu ilikuwa Oljoro. Hata watu walikuwa wakiona wanashangaa nacheka, tena walikuwa wakisema kaa nakuona, na mimi nawatania. Hata Nelson Mandela alifungwa, lakini hatimaye alitoka huru na akawa rais. Nawatolea mfano, kwa hiyo na mimi ipo siku nitakuwa huru. Basi wakawa wananishangaa, huyu mbona anajiamini namna hii? Unaona. Nashukuru pale kwa mkuu wa wilaya walikuwa cooperative, kwa sababu walikuwa wananijua, walikuwa wanaumia sana. Nikaanza process sasa za kukata rufaa. Hakimu aliposikia nakata rufaa, siku moja akaniita. Kala, kwa nini unakata rufaa? Nakwambia nitakufunga. Nikamwangalia tu hivi. Lakini nikumbuka nilimwambia, lakini rufaa si haki ya kila mtu. Basi nikanyamaza kimya, nikatoka, nikaendelea na rufaa, na kukata rufaa. Nikafichua faili. Nifanye nini? Nikakimbia TAKUKURU. Nikaeleza. Kutoka TAKUKURU nikaenda Usalama wa Taifa. Baadaye nikapata mawasiliano kote huko kuambia kwamba kwa nini nakataliwa kukata rufaa, kwa nini nanyimwa proceeding ambayo wanaita mwenendo wa kesi kwa Kiswahili, kwa nini nanyimwa judgment yangu ili nisaidie kukata rufaa.
Sasa huko kote umeenda kufanya nini?
Nikawasiliana na watu wa haki za binadamu na utawala bora, ofisi ya Rais, wakanipa mwongozo mzuri. Nikaenda kwa hakimu wa mkoa, hakimu mkazi wa mkoa, Regional Magistrate Mr. Chaba. Alishukwa na huruma sana yule baba, akanipa karatasi hapa ya rufaa, intention to appeal. Nikajaza hapo haraka haraka na kukimbia Tabora kabla ya siku 10. Nikawahi nikapeleka, akasema haya, tuletee proceedings pamoja na hizo judgment. Aliposikia tayari nimeshafikia hatua hiyo mpaka kufika Tabora, faili akalirelease. Ila hakunipa yeye, aliyenipa ni hakimu mkazi wa mkoa huyo Mr. Chaba. Nikamshukuru sana, nikamwambia Mwenyezi Mungu akubariki. Nikazipeleka Tabora. Tabora niliweka wakili. Nikasema sasa kwa sababu nimeshachoka huku nyuma nilijisimamia mwenyewe miaka 3. Nilikuwa nakwenda kwenye mahakama naongea. Huko Tabora nikasema nimeshachoka, sasa ngoja tu niweke wakili. Namshukuru baba watoto wangu au mzazi mwenzangu Fred Tenga, amekuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho na mpaka kuniwekea wakili. Mr. Kayaga ndo alinisimamia katika kesi yangu. Tarehe 6 mwezi wa kwa no, tarehe 15 mwezi wa 6 ilikuwa first hearing pale High Court Tabora. Ikapangwa judgment ambayo judgment yake ilikuwa tarehe 1 mwezi wa 7. Jaji akaisoma, Mheshimiwa Jaji Lukelelwa na wakili wa serikali. Baada ya kupitia ule mwenendo wote, wakaniambia Clara, uko huru. Nilifurahi sana. Nilitamani baba yangu angekuwa hai, nikamwambia baba, nimeshinda ile kesi. Walisikitika sana, kumbuka jaji alitikisa kichwa. Akasema hii ni technical error, kwa sababu chaji yangu ilikuwa ni ya F26 ambavyo bosi wangu huyo mfamasia wa hospitali ambaye ni amestaafu, nakumbuka kwenye ile proceeding ya kwanza kabisa ya mahakama ya wilaya ya Shinyanga alinitetea. Nilikuwa nikimruhusu achukue hivyo vifaa kwa sababu nilikuwa najua tatizo la baba yake, na vile vile upelelezi ulikuwa hujakamilika, na zile crutches aliulizwa Mr. Mitego, Mr. Lutego ambaye alikuwa mkuu wa kitengo cha physiotherapy mahakama nani pale polisi kama na CID, alikiri nilikuwa nilimpatia ndio vile hivyo vifaa, kwa sababu vile vifaa havikai ofisini kwake, ni kwangu mimi. Nakumbuka juu sikiria usalama wa taifa walisikitika sana kwa kile kitendo, hata na mapolisi wenyewe ilikuwa ni fedheha kubwa sana. Lakini ninachomshukuru Mwenyezi Mungu, niliweza kuwa huru na kushinda, hatimaye kesi yangu ikaonekana kwamba niko huru, ni mtumishi halali wa serikali. Baada hiyo tarehe 7 nilirudi Shinyanga kama kawaida na dokumenti zangu zote ya judgment ya kule pamoja na ile hati ya hukumu ya kushinda kesi na kupeleka kwa acting RMO au mganga mkuu aliyekuwa na kaimu. Kesi yangu nimeshinda, hii hapa, nikawaachia pale basi, na wao wanajua mambo ya kumrudisha mtu kazini akiwa amesimamishwa kazi inakuwaje. Tarehe 3 mwezi wa 9 nikarudishwa kazini rasmi. Nikaambiwa, Clara, uko tayari kuanza kazi? Ndio. Clara, sahau yaliyopita. Nakumbuka nilikuwa na mfamasi wangu wa mkoa John Mfutakamba pamoja na acting RMO Dr. Nuru. Mfamasi yangu wa mkoa John Mfutakamba aliniambia, Clara, fanya kama historia.
Akanambia, kanukuu katika hii wanasema hekima za Mfalme Suleimani, Yusufu alifungwa na ndugu zake kwa sababu aliuzwa utumwani kwa sababu alikuwa ni bwana ndoto. Wakamuonea wivu ndugu zake. Akafungwa gerezani. Bwana gereza akaja akamuona pale na akaja akatawala ile sehemu, na wale ndugu zake wakaja pale kumuomba msaada. Sasa na wewe umerudi hapa, sahau yaliyopita. Akaniambia usilipize kisasi. Akarudia mara hizi tatu. Nikasema mimi sina kinyongo na mtu yoyote, na hata wale waliopandikizwa nimeshawasamehe, sitakaa nilipize kisasi. Nitashirikiana na nyinyi, naombeni ushirikiano. Kesho yake tarehe 4 mwezi wa 9 nikaitwa clinical meeting na mganga mfawidhi wa mkoa Dr. Frederick Mrekwa, jamani, dada yetu amerudi, ni mtumishi halali. Na kuanzia sasa hivi ni mkuu wa kitengo cha kutengeneza drip au maji tiba.
Ukapanda na cheo.
Ndiyo.
Ah, hongera sana.
Na kipindi kile nilikuwa sina yani ukuu wote ule, nilikuwa tu mtu wa kawaida. Kwa hiyo kupitia kesi Mungu akaniona, Mungu akaninyanyua, akaniinua.
Wow. Akakuinua. Umepanda cheo na mshahara wako umepanda.
Mshahara bado kuna process zao wao wenyewe wanajua, lakini obvious.
Lakini utapanda.
Unaona?
Aisee, hongera sana.
Kwa hiyo nikashukuru sana kwa kweli, nikasema kweli Mungu amenipigania. Nakumbuka niliweka wazi kwenye Facebook, kwa hiyo hata watu nikawaambia tayari kesi yangu nimeshinda, nimerudi kazini. Wakasema Clara, Mungu umeona.
Kwa hiyo watu walikuwa wanaifuatilia.
Watu kwa naifuatilia sana.
Wewe ulikuwa unajisikiaje tangu mwanzo ulivyoanza kupata hiyo fedheha ya kukamatwa, kuitwa mwizi? Ehe, ulikuwa unasikiaje na watu walikuwa wanakuchukuliaje katika jamii ile, katika eneo la kazi?
Kwa kweli watu wengi iliwauma sana. Mimi ni mtu wa watu. Pale Shinyanga watu wananijua, si madereva pikipiki, si wa baiskeli, hawa ndio usafiri wangu mara nyingi, sina wafanya biashara. Clara, jamani jamani jamani. Na nakumbuka kuna kipindi fulani niliwahi kufuatwa na usalama, mimi sikujua kama ni usalama wa taifa, wakaamua tu kunitafuta. Hebu njoo, wakaanza kunizungusha sehemu nyingi nyingi mbalimbali. Ndio baadaye mtu askari mmoja CID akanitonya. Unajua tulikuwa tunaangalia PR yako na wananchi ikoje. Wakaniambia tumezunguka sana kwenye vijiwe wewe tukiwa hatuko na wewe, lakini watu walikuwa wakiongea tena wazee watu wazima. Jamani, serikali ingekuwa inaweza kuangalia na kuchunguza mtu kama yule alikuwa sio kufanyiwa vile. Kumtoa mtu kama yule ni kama vile kutoa watu 10 katika ile idara. Kwa sababu mimi napenda sana kazi yangu Joyce Kiria. Mimi hata uniambie fanya chooni nitafanya. Fanya sijui wapi nitafanya. Uoga sina kinyongo. Provided najua mshahara wangu uko pale pale nitapata. Na mabosi wangu wananijua. Kwa kweli ni hard work na creative. Kwa hiyo nilikuwa nikipita mitaani, Clara, Mungu atakusaidia, asante. Watu mbalimbali walijitokeza kuwa wananipa msaada, wengine wakisikia lini unaenda nani High Court Tabora, wananipatia pesa, wengine ushauri. Kwenye Facebook yani ni wengi sana.
Ulipataje ujasiri yani huo kwa jinsi ambavyo ulikuwa ukiitwa, ukiambiwa toa kitu kidogo unakataa, ukiambiwa usikate rufaa ukapambana, wewe ulikuwa unajipata wapi ujasiri huo?
Okay, mimi na kitu kimoja ambacho marehemu baba yangu alikuwa anamwambiaga baba watoto wangu, mwanangu ni rigid. Hata ukimwambia pale ni pabaya, atasema ngoja nijaribu. Hicho kitu ninacho tangia nikiwa mtoto, yani ni inborn character yangu. Ndio maumbile yangu, yani yalivyo, yani huwa siogopi kitu. Yani niko tayari, lakini mpaka nione mwisho wake ukoje. Huwa napenda kuamini. Unaona, sipendi tu bana, usiende huko WanawakeLive bana. Huko unaweza kufika, unaweza kumuona Joyce Kiria. Unaona? Mimi ndio mtu akiniambia namna hiyo, mimi ndio nakwenda. Na ndio hata kazi zangu nyingi nimezipata katika uwezo kupata hapo kazi. Na wanashangaa napata. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni inborn character yangu hiyo ambayo ipo na haitoki.
Okay. Wow, story nzuri. Sasa labda ujiandae basi kutuambia kwamba kutokana na hiyo story ya kwako ya maisha. Hongera kwanza kwamba ni mwanamke wa kipekee, jasiri, ambaye kwa kweli sisi kama wanawake tunapitia mengi.
Asante. Ndio. Ndio.
Hilo swala la kwamba bosi alikuwa anakutaka ukakataa na ndio mambo yote hayo yakaja, ni mambo ya kawaida kwa wanawake.
Ndio.
Wanawake wengi wamekosa hizo scholarship na vitu vingi tu, kwamba mpaka watoe kitu kidogo, either miili yetu au pesa ndio tupate.
Ni kweli Joyce. Ni kweli.
Lakini wangapi tumekuwa na ujasiri wa kuweza kusimama kama ulivyosimama? Sina uhakika. Kwa hiyo twende break kidogo, tukirudi sasa wewe utuambie tunajifunza nini haswa na nini ambacho utatuachia ili tutakaporudi Shinyanga, basi yule ambaye alikuwa anatazama kipindi hiki cha leo aweze kusema kweli dada Clara alikuwa na sababu ya kutoka Shinyanga kuja studio za Wanawake Live ili aweze kunifundisha jambo hili.
Ndio.
Tunarudi mtazamaji, tunarudi baada ya dakika chache sana.
Wanawake, wanawake, wanawake live, wanawake.
Basi mtazamaji wa Joyce Kiria Wanawake Live, tumerudi hapa kwa ajili ya kumaliza kabisa kipindi chetu. Lakini kabla hatujaagana na wewe, nadhani ni vyema sasa dada yetu hapa Clara akatuambia, akasisitiza, yani hasa ambacho alikuwa anataka sisi leo tuweze kujifunza katika stori yake. Kwa hiyo dada Clara, karibu sana, utuambie sasa kwamba kutokana na hayo yote uliyoyapitia, unataka wanawake tujifunze nini? Wote ambao leo tumepata bahati ya kuangalia na hata ambaye hajapata bahati lakini aliyeangalia basi akimwona mwanamke mwenzake aweze kumwambia bwana, inafanyika hivi na hivi na hivi. Karibu.
Asante sana dada Joyce Kiria tena.
Ndiyo.
Mimi ujumbe wangu kwa leo baada ya kufanikiwa kufika hapa na kuonana na Joyce Kiria, kwa kweli inaniuma sana napoona wanawake wanavyojidhalilisha, kwamba eti sababu nipate seminar, sababu nipate training au niende mafunzo yoyote yale.
Kivipi?
Yaani hapo namaanisha kwamba yani kwamba bosi yule akutongoze, uwe rafiki yake. Ni mambo ambayo yapo wala sio ya kujificha. Kwa sababu nakumbuka hata mimi walikuwa wakinifuata watu, kwa nini umemkataa huyu mganga mkuu?
Sana.
Unaona sasa unavyodhalilika. Nilikuwa nikiwashangaa. Nikasema acha nidhalilike. Hata Yesu alidhalilika, lakini siku ya mwisho aliuona ufalme wa Mungu. Kwa hiyo nilikubali kudhalilika kulikoni kuvua utu wangu, kwamba nikubali ili yaishe. Kwa sababu mwisho wa siku ningejulikana ni mwizi. Lakini sasa hivi niko huru na nimeshinda kesi. Na watu mpaka wanasema kweli yule ni mwanamke kwa mkoa wa Shinyanga. Kwa kweli wananipa big up. Wanasema haijawahi kutokea mwanamke kwanza kukata rufaa kama mwanamke kupambana na kesi mwenyewe, akajisimamia mahakamani miaka 3 na bado akaipeleka High Court na akashinda akarudi hapa. Kwa kweli haijawahi kutokea. Na mimi Clara Masanja
Kwa hiyo Shinyanga pale wewe umekuwa maarufu kutokana na hiyo kesi.
nimekuwa kabisa mwanzo wa kesi mpaka mwisho wa kesi na kushinda, tayari umaarufu ninao. Ndio maana hata ukifika tu pale, jamani, namuuliza dada moja anaitwa Clara, tukupeleke nyumbani kwake au hospitalini?
Ukifika pale unaulizaje? Ukisema tu Clara.
Clara. Wengine watakwambia yule Clara Nigeria, kwa sababu nilikuwa lugha napenda kusuka hizo weaving au kubadilisha nywele, yani unaona. Kwa hiyo sasa hivi yani baada ya kesi, yule Clara, unakuta wananitania yani, mheshimiwa mtarajiwa yule, unaona. Unaona? Of course baada ya hayo unaona watu walipenda sana yani niingie kwenye siasa. Kwa hiyo nikamwambia jamani, mpambanaji huyu jamani, yani mpaka vijana wao wa daladala, dada tunakutegemea 2015 wewe ni jembe.
Wakaona wewe ni mpambanaji. Wewe ni jembe.
Wana Kinyakisukuma wanasema igembe nsabo, unaona? Basi nawaambia nitaona vijana wangu, unaona. Kwa hiyo nafurahia sana nilivyoulinda utu wangu. Leo hii ningekuwa labda nimekubali nimetembea naye, sijui ningejionaje. Kwanza yule ni mume wa mtu, unaona. Tayari ana mke wake na mimi nilikuwa kama vile binti yake.
Hapo sasa.
Kwa kweli sasa hivi niko proud kwamba sikudhalilisha utu wangu. Nilikubali kudhalilika, lakini sasa hivi na amani tele. Kwa hiyo ninachowasihi Watanzania wenzangu, hasa wanawake ambao wanapenda ule urahisi kwamba ngoja nitembee naye ili nipate hiki.
Hasa wanawake.
Struggle mwenyewe, unaona. Utafika kama mimi nilivyofika mimi Clara, nilivyojisimamia mwenyewe na Mungu wangu. Mungu atakusaidia tu. Na kitu kingine, uwazi na ukweli ni kitu kizuri. Mimi ni muwazi kuanzia mdogo, nilipokuwa mdogo mpaka hivi sasa. Na hata kazini wananijua. Hata kama unakuta nikifanya hivi, kweli nilifanya boss, naomba unisamehe. Ukweli wangu na uwazi niliouandika polisi kwamba kweli nilimpa na si mara moja, ni mara ya tatu kwa sababu ya ugonjwa wa mzazi wangu. Ndio huo ukweli wangu ulionifanya mimi nikashinda, na leo hii niko hapa kwa Joyce Kiria kuambia kwamba mtu
Kwa hiyo ulichukua, lakini ulichukua kwa maamuzi yako wewe au ulichukua kwa ruhusa ya mtu?
nilichukua kwa ruhusa ya bosi wangu Barnabas Indi, ambaye
Ni tofauti na huyo bosi aliyokuwa anataka vitu.
ni tofauti, manake yeye ni mganga mkuu wa mkoa, huyu alikuwa ni mfamasia hospitali
Kwa hiyo nani mkubwa?
pale. Mkubwa ni mganga mkuu wa mkoa kwa sababu ambaye kwa sababu yeye nakumbuka kuna message nyingi unajua alikuwa akinitumia ambazo nilimpelekea rasi aliyeondoka sasa hivi yuko Simiyu kama 19, na alimuita kabisa kwenye simu yangu maskini, kwamba bahati mbaya ilipotea.
Huyo aliyokuwa anakutaka. Kwa hiyo kuna ushahidi pia uliokuwa unaonyesha kwamba huyu mtu ananitaka.
Yule rasi nilimpelekea zile message akazisoma, akamuita, alipokataa akamuonyesha. Baadaye akanitumia message, kwa nini umenidhalilisha kwa viongozi na staff? Nikasema kwa nini umenitongoza? Mwanamke atongozi kwa kubambikiwa kesi.
Ni ridhaa ya mtu. Rasi nikamwambia, akasemaje? Clara, msimamo huu mmoja, kubali kudhalilika, lakini mwisho wa siku haki yako itapatikana. Kweli nilivyoshinda nikamwambia mwanangu, nilikwambiaje? Manake ni mama, nilikwambiaje? Unaona sasa umeshinda. Je, ungejidhalilisha ingekuwaje?
Ingekuwaje?
Kwa kweli yani nina amani tele. Hata mtu baada ya kurudi kazini watu tunaona sasa hivi unanenepa, umependeza kana anasemaje?
Umependeza, unarudi msichana.
Nina amani tele kwa sababu gani? Sikudhalilisha utu wangu. Unaona?
Hakuna kitu kikubwa kama hivyo.
Kwa kweli yani sana.
Ya, labda kidogo tu dada Clara. Hivi ni kwa nini wanawake tunakubali kujidhalilisha? Maanake hapo ndio sehemu ambayo kwa kweli wanawake tulio wengi. Hivyo vitu vikija tu aka wewe unakubali. Unataka upelekwe semina, vile vikao upate zile poshoposho, ikitokea labda kisafari cha nje ya nchi au zinaitwaga hizo nini ile umesema uliopewa scholarship.
Ndio. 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 Train scholarship, yes, ndio.
Sasa hizo zote hizo unakubali tu upate hivyo vitu na unakubali kutoa utu wako, kujidhalilisha. Kwa nini tunapenda kufanya hivyo?
Asante sana Joyce Kiria kwa swali lako hilo. Unajua wanawake wengi wana ufinyu wa mawazo na ile kupenda ile urahisi. Kwamba labda nikijirahisi kwa sababu kanitaka nitapata, unaona? Lakini mimi huwa nawaambiaga siku moja, nikikumbuka barua yangu ya ajira ilisema utakuwa mteknolojia wa madawa labda katika hospitali ya mkoa wa Shinyanga. Katika ile barua yangu ya ajira kuna sehemu iliyoandikwa utakwenda seminar au utakwenda training. Yale yanatokea tu, unaona. Sasa yote hiyo mimi siwezi nikasema kwamba sijui huyo mtu ana shida au la nini. So unajua sasa hivi mishahara ya watumishi wa afya ni mizuri na mikopo ipo mingi tu yani.
Licha ya mikopo pia ujasiriamali upo. Unaweza ukafanya kazi huku shughuli zako zingine binafsi zinaenda.
Mimi tu hii safari ya kuja huku nimekuja na visenti vyangu, nimenunua baadhi ya vitu kama madila, mahandbag ya Susan na kwenda kuuza ili nijiongezee kipato huku na kimshahara changu.
Umeona sasa? Safi kabisa.
Unaona? Kwa hiyo yani na tujishughulishe, sio kwamba sio kuendekeza kwamba nipate mbuzi lile litanifanyia hiki, mbuzi litanijengea nyumba.
Tujishughulishe. Tuache kupenda urafiki, urahisi.
Unaona? Mimi hiyo hali sina kabisa.
Yaani.
Mambo yangu nayafanya mwenyewe na watu wa Shinyanga, wanawake, yani wana Shinyanga wanajua kwamba mimi ni mtafutaji, mchakalikaji.
Yeah, sawa sawa. Sawa sawa.
Biashara hiyo mimi nilishaikataa siku nyingi, unaona.
Sawa sawa.
Kwa hiyo yani napenda yani mtu mwanamke aulinde utu wake, asijidhalilishe.
Sawa sawa.
Kwa sababu hichi kitu Mungu amekujalia. Ndio maana wenzetu Waislamu unakuta wanapenda kuvaa nguo ndefu pamoja na hijabu kwamba ficha. Sasa sio tu kwamba sio kila tu mtu kwamba umepata shida haya utawapa wangapi?
Sasa sio kila mtu.
Mwisho wa siku unapata haya maradhi sasa hivi ukimwi.
Hapo chacha.
Hata niambie kwa mfano kama ningemkubali, labda umjui huyu, labda simjui historia yake.
Status yake hujui.
Tayari labda leo ningekuwa positive. Singekuwa ni fedhea kwangu kwa watoto wangu wale wawili, kwa baba watoto wangu na kwa nini kwa mzazi wangu aliyebakia na kwa majirani.
Hapo chacha. Na kwa majirani na kwa nani, yani unaonekana we ni chipu tu.
Lakini sasa hivi nashukuru sana, yani mno, yani nina amani tele kwa kweli.
Yani we ni jembe. Mi naomba tu pia nikutabirie kwamba wewe uwe mwanamke wa mfano.
Ndio.
Yani wewe ni mwanamke wa mfano, lakini zaidi ya hapo sasa uchukue nafasi za uongozi. Gombea, tuongoze, kwa sababu tumekuona umepambana.
Ndio.
Mfano ni maisha yako, umeshinda, una uwezo wa kusimama ukamwambia mwanamke kwamba usifanye hiki kwa sababu kina madhara haya, fanya hivyo kwa sababu nilifanya hivyo na nikashinda.
Ndio.
Mimi naomba nikutabirie uwe mbunge, uwe waziri, uwe rais wa Tanzania.
Na watu wengi wamenitabiria hivyo, dada Joyce Kiria.
Na mimi nakutabiria pia kwa niaba ya watazamaji na wadau wote wa Wanawake Live, kwa sababu hapa haya ndio mambo tunayoyataka.
Si wewe tu.
Dada Clara, kila siku tunakaa hapa tunalia vilio vya masikitiko juu ya wanawake.
Ni kweli.
Wanawake wamenyongeka, wanawake wanyonge.
Ndio. Ni kweli kabisa.
Tunaomba sasa tufike mahali tuwe tunafanya vipindi kama hivi vya kufurahia ushindi, pamoja na masikosiko yote utakayokutana nayo, pamoja na shida zote na tabu zote, lakini mwanamke ukipambana unaweza siku moja ukawa na furaha ambayo leo wewe uko nayo.
Ndio. Ndio. Nayo sawa kabisa Joyce Kiria.
Ulilia kipindi kile, machozi uliolia wakati unaenda gerezani, wakati unapewa kesi, najua ulilia sana. Na hasa baba alivyokufa ulilia zaidi, na ndio maana hata leo ulikuwa unatamani kulia tena.
Ni kweli Joyce. Ni kweli. Ni kweli.
Lakini leo Mungu amekufuta machozi kwa sababu ulipambana, ulisimamia haki yako, hukupenda kujidhalilisha. Dada, nashukuru sana sana kabisa. Wapelekee salamu zetu wanawake wa Shinyanga, wana Shinyanga wote kwa ujumla. Tunataka sasa wanawake wasio wanyonge tena, wanawake wasimame, wapambane.
Sawa. Ndio.
Asante kwa ujumbe wako mzuri, mimi binafsi umenifundisha.
Ndio.
Nadhani na ambaye pia anaangalia leo kipindi atakuwa pia amejifunza mengi. Nikushukuru sana dada Clara.
Nashukuru sana Joyce Kiria, na mbali na hapo nilikuwa napenda kuwashukuru taasisi ambazo zilinisaidia na kunisikiliza za Shinyanga, TAKUKURU, mkurugenzi wa TAKUKURU Dada Leonida Ngaiza, Usalama wa Taifa, Ofisi ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, Ofisi ya Rais, Hakimu Mkazi wa Mkoa Mr. Chaba, uongozi wa hospitali ya mkoa na rasi aliyekuwepo Tarimo, kwanza kunipokea kwamba na muamini na arudi kama mtumishi, na uongozi wa hospitali ya mkoa kunipokea na kuniamini na kurudi pale na kunipa uongozi.
Wow. Wow.
Na vile vile wadau wote waliojitahidi kunisaidia kimawazo, labda financial, katika mtandao wa Facebook ambao wengine siwajui. Yani sina cha kuwalipa. Nawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Na nakushukuru sana Joyce Kiria ulivyoweza kunisikiliza kwa miaka miwili nikiwasiliana na wewe kwa njia ya simu mpaka siku nilipopata ushindi na mpaka kuniruhusu kuja kufika hapa kwenye kipindi chako.
Karibu sana, tuko pamoja.
Mwenyezi Mungu akubariki.
Asante sana. Tuko pamoja. Basi si kwa leo tumeishia hapa, lakini tutaendelea kuwasiliana kwa ajili ya kuwatia moyo wanawake wengine wa Tanzania na Watanzania kwa ujumla. Pia tutajitahidi tuje Shinyanga.
Karibuni sana.
Maana sasa hivi umeona tunatembea WanawakeLive, tunapita mikoani.
Karibuni sana.
Kwa hiyo na Shinyanga tutapita bila shaka.
Karibuni sana.
Asante sana. Na tukipita tuna mwenyeji.
Karibuni sana.
Haya, asante sana. Mtazamaji wa Joyce Kiria WanawakeLive, bila shaka umeweza kujifunza. Na mimi naomba nishukuru sana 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 kwa kuweza kuangalia kipindi, lakini tuwashukuru sana wanaotusababishia tuweze kutizama au tuweze kupata fursa hii. Nao sio wengine bali ni Tigo, mtandao wa gharama nafuu, QFL watengenezaji wa magodoro Dodoma, Amarula the Spirit of Africa, bila kuwasahau watengenezaji wa sabuni za Family Medicated Soap pamoja na dawa ya meno ya Family Dent. Kwa ujumla wake wameweza kutupa sapoti kubwa kabisa kupitia East Africa TV. Lakini mimi muonekano wangu na mtazamo na jinsi ambavyo nimependeza kama kawaida ni pale Mayfair. Ukitaka mavazi, ukitaka viatu vya ukweli, basi unafika pale kwa dada Faiza Mayfair Beauty Point, unaweza kujipatia nguo na viatu vya aina yoyote unayotaka. Lakini ukija kwa Maznat Bridal Care, basi utapata makeup nzuri, utapata style nzuri za nywele. Fika pale ni Mikocheni. Wote kwa ujumla ni wadau wangu, nawashukuru sana kwa kunipa huu muonekano mzuri ambao unavutia kwenye TV yako. Nazidi kuwa kijana siku hadi siku. Kwa hiyo siri ya urembo ndio hiyo hapo. Jamani, nikushukuru sana sana sana. Mimi naomba tuendelee kuwasiliana kupitia mitandao yetu wanawakelivetv.com. Kama wewe unataka kuona vipindi vyetu vya nyuma au hata hiki kipindi ukitaka kukiona zaidi na zaidi utapitia wanawakelivetv.com. Lakini ukitaka pia kutuma ujumbe wako wowote unaweza kutembelea page yangu ya Facebook ambayo ni Joyce Kiria TZ, ukatuma chochote pale. Inabidi ugonge like kwanza alafu ndio unitumie chochote. Lakini mwisho, kwa sisi ambao bado tuko nyuma pengine na internet bado hatujaanza kuzijua au hazijatufikia, basi tunazo simu za mikononi. Unaandika neno W Live, unaacha nafasi, tuma maoni yako, andika chochote unachotaka kutuambia, kisha tutumie kwenda 15678. Basi baada ya kuambia hivyo, mimi nikushukuru sana. Naitwa Joyce Kiria, the super woman wa Wanawake Live. Basi tuonane hapa wiki ijayo, muda na siku kama ya leo. Asante sana.
Wanawake tumeweza, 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 mashujaa, tuna nguvu, tuna nguvu. Tumeweza, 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 mashujaa, tuna nguvu. Ha mama, faraja amani. Wanawake faraja amani. Kamwe usiruhusu maumivu rohoni kwake.
WanawakeLive inadhaminiwa na Amarula.
Amarula, the spirit of Africa.
QFL Magodoro Dodoma.
Na Family Dent.
Family Dent umaliza matatizo ya meno, uweka meno yako imara, ni kinga na tiba ya meno.
Pumzi fresh, kicheko zaidi na Tigo.
Smile, you're with Tigo Pesa.